Taarifa nyingine, wauguzi kutoka kaunti za Embu, Meru, Tharaka Nithi, Kirinyaga na Murang'a hii leo wameandaa maandamano ya pamoja mjini Embu kulalamikia hatua ya serikali kukiuka makubaliano ya uajiri, huku pia wakidai kulipwa mishahara ama mishahara duni. Wauguzi hao walitatiza shughuli katika barabara kuu ya Embu Meru, huku wakishinikiza kupewa ajira ya kudumu. Wameapa kuendelea na maandamano hayo hadi pale serikali itakaposhughulikia matakwa yao. Hayo yakijiri huku muungano wa matabibu kutoa ilani ya mgomo wanaotazamia kuanza Jumanne ijayo. Arnold Adidi anaarifu.
Wauguzi hao ambao wanahudumu chini ya mpango wa afya kwa wote UHC kutoka kaunti za Embu, Meru, Tharaka Nithi, Kirinyaga na Murang'a leo hii walisusia kazi na kuingia barabarani kulalamikia ukiukaji wa makubaliano kuhusu uajiri wao pamoja na swala la malipo duni. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wa wauguzi nchini Joseph Ngwasi, wauguzi hao wameishtumu serikali kwa kukosa kuheshimu makubaliano ya awali kuhusu kuwapa ajira ya kudumu.
Tumekubaliana na serikali kwamba baada ya miaka 3 wataweza kupewa kandarasi ya kudumu ama permanent and pensionable, lakini ilipofika mwaka wa 2023, 2023, badala ya serikali kuweza kubadilisha ile kandarasi kukuwa ya kudumu, waliweza kuongezea kandarasi ingine ambayo ni kinyume na sheria na ni kinyume cha makubaliano yale yalikuwa hapo mbeleni.
Kadhalika, wauguzi hawa wameisuta serikali kwa malipo duni, swala ambalo wanadai kuwa limeathiri pakubwa utendakazi wao. Wanasema kuwa hawatarejea kazini iwapo hali haitaimarika.
Hii mwaka contract inaenda kuendi tena na hakuna kitu ametuambia. Kwa hivyo tunaomba serikali tuangalie, tupewe kazi mzuri, tukae kama wengine, tuhudumie wagonjwa tukiwa tunafurahia na tukiwa tuko na hata sisi watoto wetu wawe wako na afya, hawafukuzi shule, hatufungiwi nyumba.
For the last 5 years we have been on contract since 2020 when we were employed during the COVID-19. We have been tortured severely psychologically.
Kwa miaka 5 wauguzi hawa wamekuwa wakifanya kazi chini ya kandarasi za muda, swala ambalo wanasema linakiuka haki zao. Sasa wanashinikiza kupewa ajira ya kudumu.
Iko very clear kwa katiba, a work of equal value must attract equal remuneration. Yes. Na ndio sababu hawa wauguzi wako hapa, kwa sababu wamebaguliwa na serikali.
We are requesting them through our CS, Madam Deborah, may they hear our plea that we UHC nurses and even the other UHC staffs, we are requesting to be employed on permanent and pensionable terms, and also we be paid our gratuity, which we have been serving for the last 5 years.
Huku hayo yakijiri, chama cha maafisa wa kliniki hapa nchini KUCO kimetoa ilani ya siku 7 kabla ya kushiriki mgomo wa wanachama wake unaotarajiwa kuanza Februari tarehe 18. Maafisa hao walio chini ya mpango wa afya kwa wote UHC wametaja hatua ya serikali kukosa kushughulikia matakwa yao yanayojumuisha masharti ya uajiri na usawazishaji wa mishahara miongoni mwa mengine. Kupitia taarifa leo Alhamisi, KUCO ilieleza kufadhaishwa kwa kile ilichokitaja kuwa kutelekezwa na serikali licha ya kuifahamisha masaibu yake kupitia nyaraka. Masuala mengine ambayo chama hicho kinataka yaangaziwe ni pamoja na uwasilishaji wa matozo ya hazina ya kustaafu NSSF na marupurupu ya mishahara ya mwezi Mei mwaka 2024. Arnold Adidi, TV47.